Ushindi wa leo tumeupokea, haikuwa game rahisi. Always unajua ukicheza na Mbeya City katika uwanja wao wa nyumbani siku zote inakuwa ni mechi ngumu, na tulijua kama tutakutana na ugumu tuliokutana nao. Kwa all in all, quality, tuna quality katika hii timu ya Simba, tuna quality. Kwa all in all, quality imeamua. Kwa hiyo tumefurahi kupata pointi tatu muhimu, kwa sababu mechi siku zote haziwezi zikawa sawa. Kuna mechi nyingine unashinda goli nyingi, mechi nyingine inatakiwa tupate pointi tatu. Ndicho ambacho wachezaji leo na benchi la ufundi ningependa kuwapongeza sana, wamefanya kazi yao, tumepata goli moja, tumepata pointi tatu. Kwa hiyo I'm happy. Sijui niongee lugha gani, but nina furaha kubwa sana. City hao wao walidraw na Yanga hapa hapa kama wanakumbuka kwenye raundi ya kwanza. Kwa hiyo kama ukisema Mbeya City ni timu ndogo, alafu defending champion ambao ni Young Africans walikuja Mbeya na wakapata sare. Sasa unasemaje hiyo ni timu ndogo? Katika ligi hamna timu ndogo, timu zote ziko sawa, na hususan ukizingatia kwamba Mbeya City wako kwenye relegation zone kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ina maana wako chini kule kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo ukikutana na timu hizo ambazo zinataka kushuka daraja kama KMC, Mbeya City, Prison, usitegemee hizi game. Usitegemee kama utakuja tu utachukua pointi tatu tatu kirahisi rahisi tu. Kwa hiyo tulijua kabisa kutokana na position ya Mbeya City walipo kule chini ya ligi, tulijua kabisa kwamba game haitokuwa rahisi kihivyo kama watu wanavyofikiria. Sasa hivi inabidi sisi twende tukafurahie tu ushindi. Sidhani kama Coastal Union anaweza akatusimamisha sisi kumfunga. Hiyo game tunashinda. Kwa hiyo ningeomba wapenzi wa Simba wote wale tuelekee Arusha. Sisi wenyewe kesho tunaondoka tunaenda Arusha kumshona Coastal Union, basi tusubirie kama ni Yanga au Azam kwenye fainali. Simba hii sasa hivi sio ya kuogopa. Mtu yoyote tunakutana naye tunamshona. Kama Simba tunamtaka Yanga, hatumtaki Azam, hatutaki timu nyingine yoyote, tunamtaka Yanga sana. Kwa Simba hii kweli unaweza kumwogopa Yanga? Kwa Simba hii wewe mwenyewe unaona jinsi timu inavyo flow. Wewe mwenyewe unaona kina Elia Mpanzu, kina Anicet Oura, kina Chama, kina Mpanzu, kina Kagoma. Unaogopa nini? Yaani kwa Simba hii unaweza kumwogopa Yanga? Basi utakuwa una akili kama utamwogopa Yanga. Yanga hata usiku taa zizimwe unacheza naye na anamfunga.
Sasa mashabiki wa Simba
Kama marefa hawatawasaidia hata usiku tupige hapa Yanga tunamfunga sisi. Kutokana na timu yetu inavyocheza vizuri, sisi tunashinda kihalali, wenzetu washazoea mambo ya magumashi magumashi. Wewe angalia game zote za Simba ambazo tunazozicheza, hamna game rahisi. Game zote ni tough. Lakini Yanga mara utasikia sio wachezaji wamefungiwa, mara sio utasikia wachezaji 8 sio wa first 11 hawachezi. Yani utasikia stories zinakopo nyingi. Ushai kusikia Simba wameahidiwa, tumewaahidi watu milioni 50 wamfunge Yanga? Lakini sisi tumecheza na Pamba wameahidiwa milioni 100. Tumecheza na Singida sio wameahidiwa milioni ngapi? Kila timu tukikutana nao sisi Yanga anatoa hela na waahidi. Sisi mbona hatufanyi hivyo? Kwa sababu tunaiamini timu yetu. Tunaamini quality ya wachezaji ambao tuliokuwa nao.